Futa hili hapa. Umeona hili? Leo limepigwa hapa. Kwa hiyo tuwaambie korosho kama hii buku Dar es Salaam. Kwa hiyo tumewanyoosha ili mtupunguzie bei. Hii buku kweli 12 hizi buku. Tena wamejua hata kuzipanga. Sasa mkazipange tena tushawagonga. Ya, wakazipange tena. Leo mimi nipongeze wachezaji wangu, lakini nipongeze benchi la ufundi, limefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata pointi 3 muhimu na magoli 3. Kwa hiyo binafsi kubalance mzani ndani ya mechi mbili, pointi 6 magoli 6. Hakuna timu yoyote iliyoanza ligi iliyofanya hiyo zaidi ya Simba Sports Club. Tumepigiwa kelele sana, Simba wachezaji wabovu, si nini, lakini wenzetu tayari wameanza kuimba wimbo. Sawa, wao wana kocha, sio kocha msaidizi. Tuna pointi 6 sasa tumekaa kileleni. Kwa hiyo tuna haki ya kujivunia, tuna haki ya kutamba. Lakini waambie tu wale wapenda soka, msimu huu hakuna kuchapisha t-shirt wala mashuka. Simba anarudi kwenye utawala wake. Sawa, Simba bingwa, kasharudi Barbara Gonzalez. Kiboko yenu, watu washaanza kujitoa kwenye udhamini huu.
Kabla kasharudi.
Barbara kasharudi na baadhi ya timu tayari washaanza kujitoa. Sasa bado mjitoe na timu nyingine zilizobaki. Msimu huu kwenu ni mgumu, ligi ngumu. Singida jana ushindi mwembamba, Azam leo watu wamechomoa dakika zijioni wamechomoa kwa 1-1. Kwa hiyo wewe hamna hamu yake ya kumlaumikia Osman Bey. Azam nao na Osman Bey. Azam sio Ibenge, kocha bora. Katoka huko Real nyumbani.
Usiniambie ndo nani?
Osman Bey si huyo wenyewe anamuita Rose, si Rose. Ile Osman Bey. Wewe kocha acheki huyo kocha wewe. Sasa kwa mazoezini unakuwaje? Unafundishaje wachezaji wako? Wewe kocha bubu, huyo kocha wewe. Yule Osman Bey ukimwona kwenye filamu zake Osman anacheka. Osman yeye anaongea tu, anaonyesha kwa vitendo, acheki. Kwa hiyo wao maana hawana kocha, wana mtu wa filamu. Kwa hiyo watulie sasa. Nao wengi haya Azam nao wametoa sare. Msimfukuze Osman Bey, mwacheni. Mwezi wa 12 mfukuzie Benjamin Mkapa. Sasa tunamnyoosha huyo. Gari halijawaka ile. Ndio kwanza linapigwa kiki tu. Lina pointi 6 na goli 6. Ngoja liwake tumalize mechi 10. Ndio mtatujua.
Tuzungumzie mchezo wa leo. Suleiman Mwalimu anaingia sabu na anafunga bao. Unazungumziaje uwezo wake?
Kwanza yule ni mwalimu wa form 6 na chuo. Kwa hiyo leo kakutana na watoto wa chekechea. Sasa wale anawafundisha nini? Wale kawaambia nyinyi ndio sio level yenu, akawagonga. Kama alivyofanya wale timu ya taifa ya Kongo Brazzaville, alifanya vile vile kama alifuatia goli lake alivyofunga. Kaingia sabu na kafanya vile vile, kachukua mali katulia, kaangalia anaweka wapi. Kaweka pale. Huyo ndio maana kwambia huyu ni Selemani Mwalimu, yule mwalimu wa chuo na form 6. Afundishi chekechea kama hawa hawa.
Huyo alikuwa ni mwalimu, tumzungumzie Budo.
Budo Mutale ni kwangu leo kila alichokuwa anakifanya hata kama pasi angekosea, watu tulikuwa tunapiga makofi. Yaani kila kitu alichokifanya Budo leo mali.
Watu walikuwa wanakaanga chips sana.
Wewe nakwambia kila alichokuwa anakifanya kwetu sisi leo ni mali. Na mimi kwangu na wana Simba wote naamini yule ndio maana mechi wetu. Ila wale marefari waliokaa pale waliompa ni mchezaji wetu pia. Sawa, kafanya makubwa na goli 2 mpaka sasa tunavyozungumza. Ndio top scorer wa ligi sasa hizi. Ana goli 2. Yaani beki ndio sasa hizi ndio top scorer ujue. Kama vipi wampe tuzo. Ana goli 2 na yeye ndio kapewa man of the match.
Sasa kwa nini beki awe top scorer wakati mna wachezaji wafungaji?
Mfungaji striker kaingia na kaweka. Leo beki kaweka, beki kaweka, kitu top scorer naye kaweka. Yaani forward kaweka, mabeki wawili wameweka.
Ukisema top scorer ni beki tunamaanisha kwamba hawa wako mbele hawana kazi.
Wewe unajua Simba ategemee forward.
Ndio.
Msimu uliopita top scorer ni nani? Si Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anacheza namba ngapi? Si namba 10. Kazi yake kumtengenezea namba 9. Yaani Simba unavyomuona Simba huku chini mwembamba kaja kifuani hapa. Yaani Simba ndio maana unaona viungo wengi, minyama minyama, sambusa, biriani, kibao. Yaani sisi tunafungia viungo. Kwa hiyo beki leo kufunga ni kawaida kwa sababu ngoma za Eda akienda pale wanaweka. Mpira kona yote yao wanaenda wanafunga.
Tulikuwa tunaendelea na Budo pale. Watu wamekaanga chips sana leo.
Budo leo wamefanya madini mengi. Yaani mimi niwaambie tu kitu. Man of the match ya finali kombe la shirikisho. Ashinde kufanya vizuri kwenye ligi hii. Kweli. Kwa binafsi viongozi waliombakisha Budo wamefanya jambo la maana, jambo la msingi. Budo Mutale leo kwa wana Simba wote. Sisi ndio maana mechi wetu pamoja aliopewa ni mchezaji wetu, ni mchezaji mzuri na ameweka kambani, lakini Budo, Budo leo hapana. Na yule mtoto yule Part 2 Jose Luis Miquissone.
Ndio.
Unampata namba 18.
Morris.
Mwenzake alikuwa anavaa namba 11, yeye kaongeza namba 7 kwa 18. Yule dogo ana hatari sana. Mimi naamini aendelee kupewa nafasi na walimu. Yule mchezaji msimu ujao tutakuwa naye. Anarudi tena barani Ulaya.
Unamuona wapi?
Anarudi kule kule alikotoka. Kwani yule alikuwa anacheza ligi ya Tanzania, yule alikuwa mbele. Yaani vile vitu anavyofanya vyote vya mbele mbele. Anapigia hapa, anapiga kibao, yani anasusa.
Bana, kuna mashabiki wa Simba walikuwa wanazungumza kuhusiana na Matola aondoke, sijui anaroga makocha. Kwa leo alichokionyesha hichi kiwango unazungumziaje?
Matola performance ya timu yake ndani ya mechi mbili imetiki. Inasemekana imetiki sababu Matola amekaa na makocha zaidi ya 8. Na maana kila kocha kuna vitu kavichukua, kila kocha kuna vitu kavichukua. Leo ameamua kuvifanyia kazi. Leo umemwona mtoto Semshuko kakaa pale na kaenda kuzima. Wewe ufikiri yule angempa nafasi kocha mwingine ndio kwanza anapewa timu, si angeogopa?
So umeona nani ukapewa timu juzi Morocco, anaogopa kufanya sababu timu imekufa kwenye kiungo, vijana wanakuja muda wote wanatuemea tu. Toa mtu hapo, ongeza kuna watu nje huko, ndani mtiti nje mtiti, anaogopa kufanya sababu. Lakini Matola bolo ilitembea, umeona leo bolo limetembea tena. Mechi mbili goli 6.6. Unafikiri Simba yeye nani anaigusa? Asubuhi gari alijawaka. Yale gari ndio likikaa kule mlimani, mlima wa Kitonga, huko chini wewe ukiweka kitu chako sasa tunaondoka nacho.
Bana, neno la mwisho kwa mtani wako.
Neno la mwisho kwa mtani wangu, waendelee kupigana bakola huko. Maana wenyewe wamesema siku na mzee anawasumbua, si mzee gani? Wakati wao wamesema wana watu. Sasa hivi wanaanza kutangaza mzee, huyo mzee nani sasa? Atakuwa mzee Msumi au mzee nani? Wao mimi mna watu, tulieni, sisi tuna vibwengo, tutakutana msimu huu. Wao baki na watu wao, sisi tutakutana na vibwengo tuliokuwa nao. Msimu huu tutajuana tu. Afina munu asigare munu.
Shukrani.
Asante sana.